Wakurungwa, njoni Wakurungwa, njoni, kuna kijana na mashakae, na mashaka haya hayatatuki bila ya nyie Wakurungwa kuja. Njoni. Kijana, wakishafika Wakurungwa utasema shida yako, kumsikia?
Naam. Sawa sawa.
Kikia chambuzie fyagia ulalapo we fyagia, kikia chambuzie fyagia ulalapo.
Tawire tawire tawire. Tawire tawire tawire.
Mela kalunga atahe kisika. Kushahusudiwa. Ni mie jini wa jinani kutoka Bombay Bazaar, nakuja hapa kukusikiliza shidayo. Lakini kijana, una matatizo ndugudi, una matatizo makubwa sana. Haya, nakusikiliza.
Wataalamu, ni mie hapa kaya maskini, nishachoka kulima midarasini huko. Kwa hiyo sasa hivi nataka munifanye mpango niwe na vazi la utajiri. Nishachoka kuhangaika. Nataka huko mitaani kila mtu anayeniona mie hapa anione ni mtu nasifika na pesa zangu, mpaka kuku aniheshimu. Hicho ndo nitakacho mie.
Una mengine makubwa, lakini tutalitibu hili kwanza lililokujia hapa.
Sawa sawa.
Sasa
Naam.
ndugudi kumpigwa tena, kuna Waswahili wankupiga
Napigwa
tena, kumpigwa sana, weye ufe hasa, maana usipate hata cha kukila. Na si mtu wa mbali, ni Amio alizaliwa na babayo.
Oh my
Njugu ni lembwe, njugu ni lembwe, aliye nyuma tangulie mbele kwa uso. Tatizo litakuwa, lakini kwa masharti. Lazima tupate chano hapa, ndiyo tatizo hili litakuwa, na utakuwa tajiri mkubwa kuliko hata huyo Diamond, kuliko Zuchu, kuliko Bakhresa. Utakuwa tajiri endapo ukayatimiza masharti haya tutakayokupa. Vipi, utayari?
Waswahili wasema lisilobudi hutendwa. Sasa mie hili naomba munipe masharti, nishalikubali. Kama utajiri itakuwa na shinda Zuchu na Mondi pamoja na Bakhresa, mimi niko tayari. Taheshimika mwaka huu. Naam.
Maana hapa nilipo na kufikiria sana hasa Kwa sababu weye umpigwa na wataka usile chochote, ufe, usipate hata riziki ya kutia mdomoni weye.
Mama we.
Sasa twenda kwenye chano hichi.
Ndio.
Kitu cha kwanza kinachotakiwa hapa, utajiri huo hapo, utajiri na uona ukiyatimiza haya. Kwanza twamtaka ng'ombe
Mama we.
mwenye miguu minne asipungue 700,000.
Oh my God.
Halafu twataka mbuzi Wanne weupe, wote wawe madume, kasoro mmoja tu awe jike. Na jambo jengine, twataka kuku tenga moja.
Mama we.
Sasa baada ya hapo uje na shilingi milioni 1. Halafu baada ya kutimiza hayo masharti, tutakupa dawa sie ukaiweke chini ya benki, kwenye ukuta wa benki. Basi pesa zote za benki itakuwa watumia weye. Ukifika kwako utaziona pesa zijitandika.
Hivyo mimi nashinda masharti.
Masharti ya kushinda vipi?
Ehe, masharti yanishinda mzee.
Ya hemu njo huku utimize haya masharti, utajiri huu, hutaki utajiri wewe?
Bora nife na umaskini wangu.
Njo huku utimize haya masharti upate pesa. Wewe wataka kufa njaa wewe? Unkuja chokoza kilinge hapa. Wewe wataka kufa njaa? Eh? Watu hawataki hata ule. Njo huku. Eh? Binadamu wa kiume ni utajiri. Bila utajiri wewe hupendewi, hupendwi.